Majina naitwa Winfrida Adam Kinzuguru. Napenda kumshukuru Mungu kwa wakati huu ambao naenda kuanza maisha yangu. Nikianza kumshukuru bibi yangu, amekuwa ni mtu wa karibu sana na mimi, ambaye alinipigania kwa kila hali hadi kufikia siku hii ya leo na tukio kama hili linaloenda kutokea kwa sasa.
Kwa jina naitwa Monica Hoza, mimi ndiyo bibi wa Winfrida, ni mjukuu wangu wa kwanza kufunga ndoa. Kama bibi najisikia furaha isiyokuwa ya kawaida kwa ajili ya kuona mjukuu wangu anafunga ndoa. Nina furaha kubwa kabisa na ninamwombea baraka, Mungu amtie nguvu na muongozi katika kweli na haki, akaitunze ndoa yake kama jinsi Mungu apendavyo.
Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mjomba wangu ambaye alikufanyika kuwa baba kwangu na tegemezi kubwa kwangu, ambaye ni anaitwa Adamu. Namshukuru kwa sababu alifanyika msaada mkubwa katika maisha yangu. Pia napenda kumshukuru mjomba wangu ambaye anaitwa Seti.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu muweza wa yote. Kwa jina langu mimi naitwa Seti Jafet Kinzuguru. Ni baba mlezi wa Winfrida Adam Kinzuguru. Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tunafanya sherehe kwa ajili ya kumwaga aende akaanza maisha mapya kwa ajili ya kujenga mji wake, nikimaanisha familia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameachilia baraka zake katika familia yetu, hatimaye tumepata mkwe, na tunaachilia baraka zote katika kujenga maisha yao mapya huko. Mungu awabariki, wawe na maisha mazuri. Mungu awabariki wazae watoto. Mungu awabariki wawe na afya njema. Mungu awabariki pia wawe familia bora ambayo itakuwa ni familia vile vile ambayo ina muhimu katika jamii.
Pia alifanyika kuwa msaada wangu yeye pamoja na familia yake. Alipambana na yeye kunipigania katika maisha hadi kuifikia siku hii ya leo.
Jina langu naitwa Silvia Albert au Mrs. Seti. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo Bwana ameifanya katika familia. Nikiwa kama mama mlezi wa binti yangu Winfrida, namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kutupa heshima kwa baba wazazi kwa siku hii ya leo. Namshukuru sana Mungu. Pia ninawashukuru sana wote katika ukumbi huu, wote bila kubagua hata mmoja, kwa jinsi mlivyotushika mkono, mmetusapoti kwa hali na mali, na ndio maana mambo yako kama hivi, kama mnavyotuona na nyinyi pia mnashuhudia. Mungu awabariki sana, nawashukuru sana. Karibuni wote, karibuni sana.
Pia napenda kuwashukuru mama zangu wadogo akiwemo Epi, Nezia, Debora na wengine wengi ambao pia na wao walikuwa wakinishika mkono katika mambo mengi.
Kipekee nipende kuishukuru sana kamati ya maandalizi ya sherehe hii ikiongozwa na mwenyekiti John Samuel Mbezi ambaye amekuwa akitumia hekima kubwa sana katika kufanikisha sherehe hii, lakini pia hata kamati yenyewe kila mmoja amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba analeta hoja nzuri zinazoboresha mafanikio ya sherehe hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana kamati, mmefanya kazi kama timu bila kuangalia ni nani, lakini wote tumejikuta tukifanikisha kwa
Sasa anaondoka kwenda kujenga nyumba yake. Nimeishi naye vizuri, nimemlea vizuri, hakuwahi kunitia aibu hata siku moja. Nitoe wito kwa huyu mdogo wetu, anamchukua mdogo wangu. Mdogo wangu yuko kama mimi, ana tabia kama mimi, asiwe na shaka wala kuweka mawazo mabaya. Amepata mke sio wa kisasa, mke wa kizamani. Baba, huyu mdogo wangu ana tabia za kizamani.
Nipende kutoa shukurani za dhati kwa ajili ya maandalizi ya sherehe jinsi ilivyofanyika. Sisi binafsi kama Kinzuguru peke yetu tusingeweza, lakini tunamshukuru Mungu aliyetupa ndugu bora, lakini na marafiki bora, na wote ambao mlioko hapa kwa namna moja au nyingine ni ndugu zetu wa karibu, ndio maana mmefika ukumbini, lakini pia mmeweza kutusapoti kupitia michango yenu katika kuhakikisha kwamba maandalizi ya sherehe yanafanikiwa. Ni shukuru kamati ya maandalizi kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba mnaratibu shughuli zote za usimamizi mpaka sherehe inafanikiwa sasa hivi, kwa sababu familia peke yetu tusingeweza, au kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akajifanyia sherehe. Kwa kipekee kabisa katika familia yetu natambua familia ya Mbezi, natambua sana familia ya Mwakifuna, natambua sana familia ya Buyungu, natambua sana familia yangu kutoka Lugalo, natambua sana uwepo wa majirani tunaokaa nao hapa Pugu, lakini pia natambua majirani pia ambao tulikuwa tunakaa nao pale Lugalo area B, na waona leo wamefika na wamehusika sana katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha sherehe hii. Mungu awabariki sana, afungue milango ya baraka katika kazi za mikono yenu, katika kila jambo mnalolifanya lifanikiwe. Amen.
Ninaishukuru familia yote kwa ujumla nilionao karibu na hata ambao tuko mbali, walikuwa wakinisapoti kimawazo, kifedha, hata kwa kunishika mkono, kwa kunionyesha njia ambazo naweza kupita hata kuifikia hii siku. Nashukuru pia hata jamii, majirani, ndugu na hata wadogo zangu, kaka zangu, nao pia ni msaada kwangu. Ninawashukuru sana.